Tangazo la mbingu, Mungu twambie tangazo la mbingu, tuna hamu nalo tangazo la mbingu. Yesu twambie tangazo la mbingu, tuna hamu nalo. Tumetangaziwa vifo na mabaya mengine, tumetangaziwa mikutano na mambo mengine, ila kwa sasa twahitaji tangazo la mbingu. Yesu Kristo twambie taarifa ya habari ya huko juu.
Is going to introduce himself, but before then, guys, this person I'm sitting with right beside me, he is a very well-known person here in Burundi in matters film production, gospel industry. He's going to tell us more about him, and I'd like to introduce him now, and you'll have to bear with. So he's going to introduce himself, but before then, guys, this person I'm sitting with right beside me, he is a very well-known person here in Burundi in matters film production, gospel industry. He's going to tell us more about him, and I'd like to introduce him now, and you'll have to bear with us because you are going to use Kiswahili, but we are going to understand. So karibu sana.
Asante.
Uambie watu we ni nani.
Okay. Asante, kwanza ni kushukuru na nishukuru watazamaji wote. Kwa majina naitwa Sabbas Nkurunziza. Kama ulivyosema, mimi ni mwigizaji wa filamu, lakini pia ni mwimbaji wa gospel, lakini pia ni fashion designer. So nafanya mambo mengi kwa wakati. Kwa wakati huo nimebarikiwa na Mungu. So nashukuru sana kuwa hapa. Nina imani ya kwamba tutaenda kujifunza mengi ama kujua mengi kuhusu Sabbas Nkurunziza. Najua kama tuna watu wa Tanzania ama Kenya wanaofuatilia channel hii, na imani kuna wale ambao watakuwa tayari wananifahamu, iwe TikTok ama kupitia nyimbo hivyo.
Okay.
Yeah.
So Sabbas, karibu sana hapa. So tunataka kujua, umeshatuambia unafanya mambo ya gospel music, mambo ya film, na bado nimesikia uko designer.
Asante. Yeah.
Na naona kabisa ni wewe umejidesignia hii.
Hapana, hii ni ya kawaida. Lakini zipo designs nyingi na huaga mara nyingi navaa designs zangu. Yeah.
Okay.
Yeah.
So kwa kazi yenye unafanya, utuambie how do you manage? Uko kwa uimbaji, uko kwa mambo ya film, uko kwa hiyo design.
Yeah.
We pekee una manage aje hizo mambo?
Okay, kiukweli kwa hali ya kawaida mtu anaweza kuona kwamba ni vigumu, na nisiseme kwamba ni vyepesi. Ni vigumu, lakini unajua ndo maisha.
Yeah.
Kwa kuwa Mungu kanibariki hivyo, siigi mtu ama siigi kitu chochote. Ni kitu ambacho ni vipawa ambavyo nimebarikiwa hivyo. Kwa hivyo inakuwa si ngumu sana. Tukija kwa upande wa design, kwa fashion designer, hiyo ni kazi ya kila siku ambayo inaniletea mkate wa mtoto. By the way, nimeoa na mke na mtoto.
Wow.
So hiyo ni kazi ya siku zote ambayo inanisaidia, yani hiyo ndio inachukua naweza sema priority. Lakini pia kwa kuwa sifanyi peke yangu, hiyo tayari ina wafanyakazi, japo si wengi. Kuna vitu ambavyo nikijua tayari nimepanga mambo vizuri, kazi zinaendelea. Hata sasa hii niko hapa kwa interview, lakini kazi zinafanyika. Mtu akileta oda yake lazima atahudumiwa vizuri. Lakini pia ikiwa ni mtu ambaye anatafuta vitu dukani, duka liko wazi, watu wanaweza kuvipata. So nimejipanga, japo sio sana, nimejipanga kiasi kwamba hata nitakapokuwa niko busy na mambo mengine, huku najua kazi inaendelea vizuri. Na pia kwa kuwa nimefanya kwa muda mrefu, huwaga oda nyingi nazipata kupitia simu. Watu wengi hunitafuta kupitia njia ya simu.
Okay.
Naweza nikafanya biashara nikiwa nimelala nyumbani.
Naweza nikafanya biashara nikiwa niko Kenya, niko Tanzania, lakini nikafanya biashara ambayo iko hapa, kwa sababu ni kitu ambacho tu communication inakuwa inasaidia, kwa kuwa mtu nampa address, naenda pale utahudumiwa, kila kitu. Hata kupatana, tunaweza kupatana mimi na yeye na mteja wangu, akienda tu pale kazini, mambo yote ameisha, na mfanyakazi tayari nakuwa nimemwambia kuna mteja hivi hivi anakuja, moja mbili tatu, tumeongea hivi, wewe muandalie nguo fulani na atakupatia kiasi fulani cha pesa, inakuwa very easy. Kwa upande wa nyimbo na upande wa movie ni vitu ambavyo kwa upande wangu naona kwamba kwangu nachukulia kama ni injili ambayo naifanya, injili ambayo naitangaza, sababu mara nyingi hata movies ambazo nimeandika mimi mwenyewe mara nyingi zina ujumbe, ule ujumbe wa kimungu. Naweza kusema ni kutangaza injili, na hiyo inakutana na ile uimbaji, unapanua sasa injili kwa njia ama namna tofauti.
Sure.
Ya, kuhusiana na nyimbo, nyimbo sio kwamba kila siku lazima nitoe wimbo every day. Unajipea muda.
Okay.
Kama nimetoa wimbo kwa muda kwa mwezi huu, naweza nikafanya hata miezi 2 ama 3 nikiwa bado sija release a new song. Ku upande wa movie pia ni maswala tu ya kujua vile unapangilia kazi zako, Unajipanga, unasema kipindi hiki nitakuwa nikifanya mambo fulani na kipindi hiki nitakuwa nikifanya mambo fulani, na kila kitu kinakaa tu vizuri.
Unajipanga.
Labda changamoto ambazo nadhani kila binadamu ama kila kazi ama kila jukumu lina changamoto zake. Ile changamoto mara nyingi huwaga napata kama upande wa movies na uimbaji, labda ni kipato ama udhamini ama pesa za kuweza kunisaidia kutoa kila mara pale ninapokuwa nahitaji. Kusema kwa mfano, kama nyimbo unajua ni gharama kubwa, movie pia ni gharama kubwa. So wakati mwingine unaweza tamani kwa wakati huu ufanye hiki ukachelewa kutokana na mambo yameingiliana, lakini pia na kipato chako kikawa ni kidogo ama pesa zikawa ni ndogo, sababu pia niliwaambia nina familia. Familia pia unajua lazima uhudumie mambo mengi hivyo. Lakini kwa upande wa kusema kwamba unawezaje kumanage hivyo vitu vyote vitatu, kwangu kwa kuwa tayari nimezoea, sioni kama ni kazi ngumu, labda nikose tu pesa. Yeah.
Okay. So kwa hiyo yote umetueleza, ikikuja kwa family, cause nasikia unasema uko bado na family na watoto. So unaweza tuambia kwa nini hatuonangi familia yako sana, wako wapi?
Okay. Kwanza mke wangu si mtu wa social media and I really thank God for that.
Kwa nini?
Social media pia huwaga zinaboa hasa kwa watu ambao naweza kusema ni maceleb, watu ambao wanajulikana. Wakati mwingine mtu anaamka tu vibaya, anaamka na makasiriko, anakuja kumalizia kwa peji yako, anakuja na makasiriko, anakuja kukumalizia wewe, unaona hivyo. Sasa kuna wale watu ambao hawana uvumilivu. Mimi tayari nimezoea.
Kabisa.
It's a life. Yeah, nimezoea hata nikiona mtu nasema, "Ah, huyu kaamka tu vibaya na makasiriko yake."
Oh, yeah.
Unaona? Naangalia tu napita. Lakini kuna mtu mwingine itamuaffect.
Kabisa.
Kuna mtu mwingine atakasirika. Kama tuseme kwa mfano kama mke wangu atasema, "Eh, mbona huyu shabiki alisema vibaya mume wangu?" Atataka kujibizana naye. Lakini kama kwangu tayari nimezoea. Si mtu wa social media, ndio maana nimesema I really thank God for that. Sababu hata mimi singekuwa ni hizi kazi ninazozifanya ambazo inanibidi tu niwe pale, sababu ni vitu ambavyo unataka vitangazwe vikajulikane vile zile kazi unazozifanya. Sioni kama ningekuwa busy sana kama sioni kitu ambacho natoa pale. Lakini kwa kuwa pale natangaza biashara, lazima nang'ang'ana kubaki tu pale. And then kama nilivyosema, ye pia mambo ya uigizaji, ye si kipaji chake. Kuimba, kuna nyimbo ambazo ziko YouTube ambazo yeye aliimba, ambazo aliimba. Na katika nyimbo zangu kuna kama wimbo Urugo n'Umugisha, ni wimbo wa wakati wa harusi yetu, na wengine unasema Vuga Ijambo, pale mtamuona yupo kwenye hizo nyimbo mbili. Lakini pia anapenda, ananisupport. Yeah.
So uko na great support, watu wasifikiriange tu wanakuonanga we peke. So ako na wife, ako na family.
So apart from that, sasa tunataka utueleze, maanake umesema ati you thank God for that. Ina maana siku hizi nasikia wanaume wanasema bibi yako akiwa online, ha, huyo umepoteza. Sasa ina maana na wewe ni hiyo udhamini, hiyo fikira uko nayo?
Sio kwamba umepoteza, sababu kila mtu ana roho yake. Kuna wale watu ambao kabisa wameathirika na mitandao ya kijamii kiasi kwamba inawapoteza, sababu mitandao ya kijamii ni tunaweza sema iko pale kwa nia nzuri kuweza kutusaidia, kutuelimisha, ujue habari hata kama uko hapa, ujue Kenya kunaendeleaje, ujue Marekani hiki kimefanyika, ni vizuri, lakini pia kuna watu wengine ambao wanapotoka kutokana na mitandao ya kijamii, hasa wale watu ambao wanashindwa kujicontrol wenyewe.
Sure.
So hiyo siwezi kusema ati mimi naweza kuhofia hilo, kwa sababu najua mwisho wa siku hakuna mtu ambaye anaweza kumulinda mwenzie, ama utasema utamprotect, utamchunga, oh, usiwe hapa sababu kuna watu watakutext, kuna watu watakusumbua.
Sure.
Hapana. Mwisho wa siku hata kama hayupo kwenye mitandao ya kijamii, kama ameamua, kama ni tabia yake, anaweza tufanya tabia za uchafu.
Kabisa.
Lakini tu kile ambacho nasema ni kwa kuwa yeye anakuwa, kile ambacho nashukuru Mungu mimi ni kwa kuwa yeye pale haoni kwamba ana kazi biashara ya kutangaza kazi ambayo unafanya, yeye sio celeb, yes. Yani haoni ile umuhimu sana wa kuwepo pale tu akiposti posti tu mapicha. Yeah.
Okay. Na sasa apart from that, turudi kwa masuala ya kazi. Unajimanage ama uko na management?
Ah, najimanage.
We mwenyewe?
Ndio.
We, sasa tuambie about production films.
Yeah.
Uko na brand yako mwenyewe?
Ndio.
Inajiita vipi?
Hiyo inaitwa GN Films.
Aha, na juzi tumeona mlikuwa mmeenda kufanya casting.
Ndio.
So unaweza tueleza more about it?
Okay. Majuzi tulifanya casting na madhumuni alikuwa ni kupea a chance ama bahati kwa wale watu wengine ambao wanatamani kuingia kwa uigizaji lakini wamekosa mlango wa kupitia. Nikasema hapa nilipo ni neema ya Mungu ambayo imenibeba, ni mkono wa Mungu ambao umenifikisha hapa nilipo, and then I think that I have something to help others.
Sure.
Nikasema wacha nifanye hii casting, tutest vipaji vya watu, tuangalie wale watu ambao wanaweza, tuweze kuwachagua ili tukasaidiane kwa hii project mpya ambayo naifanya. Ni movie mpya, series mpya ambayo bado haijaanza kuonekana. Ni tofauti na ile ingine ya Life ama Ubuzima, ni tofauti kabisa, hiyo ni nyingine. Sasa nikasema kuna at least niangalie watu wengine ambao naweza kuwashika mkono. Leo tupo, lakini kesho hatujui kwamba tutakuwepo.
Cool.
Kuna siku tupende tusipende, tutabaki kama historia. Alikuwepo fulani, alikuwepo fulani. Lakini ili watu wakukumbuke ni lazima uwe na vitu ambavyo vitafanya watu wakukumbuke kweli kweli. Yeah. So wale watu ambao tunatengeneza, ile new generation ambayo tunatengeneza, hao ndio watabaki kama watoto wetu katika industry ya film au industry ya music. Sauti yetu pale ambapo haikuweza kufika, wao huenda watafikisha sauti pale ambapo sisi hatukufikisha. So tukafanya ile casting na waliitikia kwa wingi kabisa na tukaweza kuwachagua, walichaguliwa pia wengi kabisa, na tayari tumeanza shooting ya hii new series ambayo itapatikana very soon.
Kabisa.
Kwa hiyo about that casting, mambo yalikuwa ni hayo. Tulitaka tu tushike mkono watu wengine, tuinue watu wengine, tutengeneze watu wengine, waigizaji wapya. Yani ni kama tulizaa na tunaendelea sasa kuwalea na kuwakuza. Tuna imani ya kwamba hata pale ambapo sisi hatutafika, inawezekana wao wakafika.
Sure.
Yeah.
Na sasa Sabbas, una umaarufu sana hapa na pia nimeona Tanzania umetembea na fasi kama Kenya.
Yeah.
Sasa tunataka before turuke kwa the next question tujibu hii. Unatumia aje umaarufu wako apart from hii yenye umesema unakuza watu, unakuza talanta, una bring out the wale wajajulikana wapate kujulikana.
Yes.
So unatumiaje hiyo umaarufu yako ku make sure that umechange the narrative hapa kama nchi yenyu Burundi?
Okay, kwanza kabisa kama nilivyosema hapo mwanzo, mimi ni mtu ambaye naelewa kwamba tupo lakini hatutaendelea kuwepo.
Ndio.
So Katika umaarufu wangu pale ambapo Mungu amenifikisha, kama nilivyosema ni mkono wake ambao umenifikisha hapa nilipo. Huwaga nia yangu kubwa ni kutamani kuona watu wengine wakiinuka.
Okay.
Sio hiyo tu, kwa upande wa music watu wengi wanajua Taa la Mwimbaji, waliona nikimwalika Rose Muhando na tukifanya kolabo na yeye na kazi zingine zikaendelea, tukafanya maombi nini, mambo mengi.
Ndio.
So ni mtu ambaye napenda kushika mkono watu wengine. Naona kwamba hii umaarufu ambao Mungu amenipa na hapa ambapo amenifikisha, nina kila sababu ya kutamani kusaidia ama kuinua mtu mwingine. Ndio maana sitaki ile umaarufu iwe faida yangu mwenyewe. Sababu huwaga mara nyingi napenda kusema kwamba hatuishi kwa ajili yetu, lakini tunaishi kwa ajili ya watu wengine.
Sure.
Ni vyema wale watu ambao wanatusurround, wale ambao wako karibu yetu, waone umuhimu wa existence yetu hapa duniani. Sababu mimi kupata jina kubwa, kupata umaarufu, kuna kufika mbali, wakati sijasaidia mtu mwingine, hiyo haina maana.
Haina maana kabisa.
Haina maana. So niko hapa kwa ajili ya mtu mwingine. Umaarufu ambao niko nao lazima niutumie kwa ajili ya kusaidia mtu mwingine. Umaarufu ambao niko nao lazima niutumie kwa ajili ya kuinua nyota zingine ambazo zitaendelea kung'ara wakati hata mimi nitakuwa bado, wakati nitakuwa mzee, wakati nitakuwa sipo.
Yeah.
That's why kwa upande wa music nimeanza Taa la Mwimbaji. Hapo tunafanya pamoja na waimbaji wengine.
Okay.
Nilifanya kitu kama umoja wa waimbaji, lakini hapo tunapofanya mikutano yetu sana sana inakuwa ni kufundishwa waimbaji wapate mafundisho yaliyo sahihi ambayo msingi wake ni neno la Mungu, ili kesho wakikua ama kesho wakiwa mastaa wao wamefundishwa.
Okay.
Unajua kuna mtu ambaye anaweza kuwa na kibali, anapata hiyo neema, anaimba hata wimbo mmoja, anajulikana papo hapo.
Ni kweli.
Lakini kama hajafundishwa, kuna vile atatembea kwa njia zisizopendeza.
Ehe.
Yeah, na atashindwa hata mwenyewe kutimiza malengo. So tunawafundisha wale waimbaji na nafanya pamoja na wachungaji wengine.
Okay.
Tunaita wachungaji ambao ni mababa zetu wa imani, wanakuja wanatufundisha kwa pamoja.
Okay.
Kupitia yale mafundisho ambayo tunapata, tuna imani ni kwamba tunatengeneza kitu kizuri baadaye ama kesho. Kwa upande wa filamu ndio hivyo nilivyowaambia, tunatengeneza watu wengine na hii yote nafanya kupitia ule umaarufu wangu, mtu mwingine afaidi.
Okay.
Yeah.
Na sasa kwa hiyo kazi unafanya, kila kitu unaona kwa njia ingine media imekusaidia sana.
Yeah.
So do you get some haters? Na sasa una cope up aje na hizo kama unapatanga au haters online?
Kwanza kabisa haters ni watu wazuri kwa sababu wakati mwingine wanatufanya tuamke kutoka usingizini na tupambane kabisa.
Okay.
Unajua hii life ni battle, yani ni vita. Ni lazima sasa ujue kwamba unapiganaje. Sasa ukikaa kuona kwamba mambo yote yamekaa vizuri, wakati mwingine unasahau kwamba kuna vitu ambavyo ulitakiwa kufanya. So wakati mwingine haters wanakuja kutuamsha na kutuonesha side B, side nyingine na tunapata ile mwamko wa kufanya kazi zaidi. Na jambo jingine kuhusu haters ni kwamba lazima tuzoee kwamba hao wapo, watakuwepo, walikuwepo. Hata wakati wa Yesu haters walikuwa ni wengi.
Kabisa.
Na huyu amewalisha mikate, samaki na akaponya wagonjwa wao na akawafia, lakini mwisho alipiga kelele hati asulubiwe.
Samaki na akawafia. Ehe.
Mnaona, so watu tu wako hivyo, inabidi sasa tuzoee. Kama yeye mwana wa Mungu hayo yalimpata, mimi nani?
Sure.
Mimi nani? So au haters lazima wawepo. Na kitu kingine ambacho naelewa ni kwamba watu wanapenda vitu tofauti. Anaweza mwingine akapenda wewe na mwingine akanipenda mimi. Na kila mtu atakuwa na sababu zake.
Kabisa.
Ataona, oh, mimi nilimpenda yule kwa sababu hivi hivi hivi. Na mwingine atasema na mimi nilimpenda yule kwa sababu hizi hizi na hizi. So yule mwingine ambaye wakati mwingine anakuchukia ni kama upande mwingine alitakiwa na yeye aeleweke kidogo, kwa sababu alitakiwa kueleweka kwa sababu aliumbwa hivyo na hajaumbwa kupenda kila kitu anachokiona, kupenda kila mtu anayemuona. Kuna mwingine anakuchukia Si kwa sababu umemkosea, hata hajawahi kukaa na wewe, lakini ananiona tu hapa kwa TV, anasema, "Huyu mtu mbona ni kama yuko hivi, mbona akanichukia tu hivyo, Kaamua tu kunichukia hivyo Ya, bila hata kukujua.
Hivyo tu. bila hata kukujua.
So watu kama hao lazima wawepo. Inatokana na vile vitu ambavyo mtu anapenda. Kafurahia hiki na mwingine akafurahia hiki. Lakini ni onyo moja kwa watu ambao wanapenda kuchukia bila Bila sababu, niwakumbushe kwamba Mungu ni upendo.
sababu.
Mungu ni upendo, na wale wanaompenda Mungu, unawezaje sema unampenda Mungu bila kumpenda huyu unayemuona? Utasemaje unampenda Mungu wakati unamchukia huyu unayemuona? Hiyo ni uongo. Mungu ni upendo, na wana wa Mungu ishara yao ama sign, mhuri wao, kitu ambacho kinatufanya tujue kwamba huyu ni mwana wa Mungu, mtu huyo lazima awe na upendo. Yeah. Lakini wale pia ambao tunajua kuna ufalme mbili, kuna ufalme wa Mungu, kuna ufalme wa shetani. Ukiona mtu anachukia bila sababu, jua huyo mtu yuko kwenye ufalme mwingine. And either ufalme wake haujamruhusu kupenda huyu mtu ambaye yuko kwenye ufalme wa Mungu. Yeah.
Okay. Na sasa unajua huwezi kutoka hapa bila kutuimbia. Si wewe ni mwimbaji? Nataka tu tuchapie tuwili tutatu hivi tusikie jinsi unaimbaga.
Acha niimbe wimbo ambao unaitwa Tangazo la Mbingu. Tangazo la Mbingu ni wimbo naopenda sana sababu uko kwenye album yangu ya kwanza kabisa, lakini wimbo huu ndio umenisafirisha ukanifikisha Kenya. Wimbo huu ndio umenipandisha ndege. Wimbo huu yani umenifanyia mambo makubwa, that's why ningependa kuimba Tangazo la Mbingu. Na kabla sijaimba, wewe mtazamaji unayetutazama kupitia TV yako ama unaangalia kupitia njia ya simu, inawezekana umetangaziwa mambo tofauti. Inawezekana umetangaziwa na binadamu wakakutangazia mambo mabaya, lakini hata kama mambo yako hivyo, bado kuna Yesu Kristo ambaye yeye akitangaza lazima anakupa habari njema. That's why nimeimba wimbo huu nikasema, Yesu Kristo tuambie taarifa ya habari ya huko juu, sababu hapa tuliosikia ni mambo ya kutuchosha, tuliosikia ni mambo ya kutufanya tukate tamaa, tuliosikia ni vita, tuliosikia yani mambo mabaya mabaya, lakini mbinguni kuna habari njema, ama mbinguni kuna tangazo ambalo linaleta faraja, linakuletea amani, linaujenga mwili wako. Wewe inawezekana hupendwi, watu wanakuchukia, lakini tangazo linasema Mungu wa mbinguni anakupenda.
Tuende kazi.
Tangazo la mbingu, Mungu tuambie tangazo la mbingu, tuna hamu nalo tangazo la mbingu. Yesu tuambie tangazo la mbingu, tuna hamu nalo. Tumetangaziwa vifo na mabaya mengine, tumetangaziwa mikutano na mambo mengine, ila kwa sasa twahitaji tangazo la mbingu. Yesu Kristo tuambie taarifa ya habari ya huko juu, ila kwa sasa twahitaji tangazo la mbingu. Yesu Kristo tuambie taarifa ya habari ya huko juu.
Wow. Umesikia vocals? Hey. Kuna watu wakwanga wamebarikiwa na sauti.
Amen.
Sasa Sabbas, nataka unieleze. Sasa yani sielewi kabisa mtu anapatanga wapi man, words. Yaani unakaa chini ati unatunga wimbo aje?
Okay, watu uandishi wa nyimbo uko aina tofauti. Kama mimi upande wangu mara nyingi kabla niandike napewa. Kama hii Tangazo la Mbingu, nimesikia tu hiyo melody imekuja na maneno yenyewe amejileta. Hata mimi nimeanza kuimba kama ni wimbo ambao nilikuwa najua.
Yako tu Inakujanga pap.
Ya, ni kama kitu kimeanguka ndani yangu. And then wakati kitu hicho kimeanguka ndani yangu, ni kama nafeel kwamba kuna kitu kimebadilika ndani yangu. Nasikia ni kama nimejazwa nguvu zingine, and then hapo hapo naanza kuimba. Ni hapo hapo naanza kuimba. Lakini mara nyingi hizo napewaga ni chorus. Kama hiyo nimepewa hiyo Tangazo la Mbingu, imekuja hivyo. Lakini nikiwa nimepata wimbo, nitachukua muda wa kuombea wimbo huu na kusoma Biblia, niangalie maneno ambayo yanaendana Na wimbo ule, and then naweza kuandika nikiwa na Biblia ama nikitumia maombi ambayo huwa naomba ama nikitumia neno la Mungu nililosikia likanifariji ambalo linaendana na hiyo topic ambayo nimepewa. Kama hii kwa mfano, maneno mengi ni kama nimetoa kwa Biblia. Ukiangalia zile verse zake. Baba, mimi na watu wako twahitaji useme hata neno moja tu, mioyo yetu ipone, maana ukisema ndio hakuna wezaye pinga, wala ukibariki hakuna wezaye laani. Ulisema na Joshua eti sitakupungukia wala sitakuacha, na kwetu sema Baba, watu wako Baba twahitaji useme ili mambo yetu yote yawe sawa. Sema, sema tupate majibu. I beg you Father, talk to me.
Wow.
Kama hapo unasikia kabisa ni maombi. Lakini kuna ingine verse ambayo ni maneno ambayo yako kwenye Biblia. Lakini kama hapa nilikuwa naomba ni tangazo, Biblia inasema tangazo, and then sasa na mimi naanza kumwomba Mungu alete tangazo juu ya maisha yangu na juu ya maisha wewe mtazamaji unayetuangalia hapa.
Yeah, sure. So Sabbas, kabla tumalize, unaweza ambia watu wanaweza kupata wapi? Najua it's all about kama mwenye anataka umfanyie hiyo branding, kuna mwenye anataka labda mfanye collabo na mwingine ako hapo maybe mambo kazi ya film mnaweza fanya pamoja. So unaweza tu tuambie wanaweza kupata wapi?
Okay, thank you so much for that opportunity. Mimi napatikana kwenye Instagram, andika Sabbas Nkurunziza. Ikiwa TikTok ni Sabbas Nkurunziza, Facebook page ni Sabbas Nkurunziza. Lakini ukipenda kuangalia kazi zangu kwa YouTube, unaweza kuangalia Sabbas Burundi. Hiyo ndio channel ambayo nyimbo zinapatikana pale. Lakini niliona nikichanganya nyimbo na films wakati mwingine inakuwa changamoto kwa sababu filamu huwaga tunaachia kila wiki. Na nyimbo inaweza kumaliza miezi 4 ama 5 nikiwa sijatoa wimbo. So nikachagua kuseparate hizi channel mbili. Moja imebaki ya nyimbo ya Sabbas Burundi, lakini tunayo nyingine ambayo tunaonesha movies ambayo inaitwa GN Films. GN Films, Good News Films. Lakini utaandika GN Films utaziona. Yeah.
Sawa. So tutaenda kuandika the links tutazi nini hapa under the description.
Okay, thank you so much.
Alafu sasa maneno yako ya mwisho kwa watu wenye wanaotutizama.
Okay. Maneno ya mwisho ni kuwashukuru kwa kuchukua muda wenu kukaa kutuangalia na kutusikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki, na niwakumbushe tu mimi nawapenda. Unajua mimi hakunaga mtu ambaye nachukia. So nawapenda sana na Mungu awabariki. Niwakaribishe kuangalia kazi zangu, lakini pia mnaweza kuni DM kama kuna chochote ambacho ungependa kuniuliza, ama kama kuna swali ambalo unaona kwamba sijajibu vizuri, unaweza kuni DM kwa Instagram, ni text WhatsApp, Facebook, na hapo Facebook utaipata moja kwa moja hata namba yangu ya WhatsApp ninayoitumia itakusaidia katika mawasiliano ikiwa unahitaji nguo ama collaboration, wimbo, movie. Kama ni mtu ambaye yuko Kenya anahitaji kunialika, by the way nimemiss Kenya.
Karibu Kenya.
Okay. Kenya, Tanzania, hapa hapa Burundi, kwa mialiko niko available. Mungu awabariki sana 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 sana, nawapenda na asante.
Okay, guys, you have just heard from Sabbas, a gospel musician here in Burundi, also a film producer, and also we have known today that he does branding, like cloth branding. Yeah, so we have had a one-on-one. If you think there is something we have missed out, kindly just follow him on his pages, and also don't forget to subscribe, comment, like, and share on this page. So guys, until next time, let's say we are out. Nataka tuambie bye.
Bye.
Bye.